Gari moja ikamchukua yule binti, gari moja ikanichukua mimi, ikampeleka Mwananyamala yeye, mimi nikapelekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa maisha yangu yaliharibika kuanzia hapo.
Yaliharibikaje mtazamaji anatamani kufahamu.
Jinsi ya kuharibika maisha yangu mimi, kwa sababu sikuwa nategemea kama vile ambavyo naenda polisi kwamba itakuwa ni kitu kitanichukua muda nitakuwa ndani. Kwa hiyo mimi nilijua tu nikifika polisi tatoa maelezo, baada ya kutoa maelezo nitarudi zangu nyumbani. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nafahamu, kwa sababu nilikuwa na uhakika 100% kwamba sijafanya mimi hicho kitu. Lakini hofu yangu tu ilikuwa sasa itakuwaje, umeona? Sikutegemea kama inaweza ikaje ikawa kitu kama hicho. Lakini baada ya kufika hata polisi nikaulizwa maswali mengi, nikaandikishwa maelezo, nikawekwa ndani. Kesho yake nikaulizwa kwamba unapafahamu kwa huyo mtu ambaye amefanya hilo tukio, ambaye alikuwazima wewe chumba, huyo rafiki yako. Nikamwambia mimi napafahamu, unaweza kutupeleka? Nikamwambia mimi naweza kuwapeleka. Nikapandishwa kwenye gari ya polisi anapokaa, kwa sababu ilikuwa ni Mwananyamala ile.
Anapokaa. Sasa kwa nini alikuja kwako kulala kwako na yule binti asilale kwake wakati alikuwa na makazi?
Kwa sababu kwanza sio kwamba kusema alikuja kulala kwangu, kwa sababu ilikuwa ni mchana. Maana yake wao walikuwa na starehe zao wao kama wao, kutokana na yeye kama yeye mazingira aliyokuwa nayo, alikuwa anakaa na dada yake.
Kwa nini asiende kufanyia kwake na wewe unajua na okay.
Kwa hiyo alivyokuwa anaishi na dada yake na shemeji yake,
Chumba kimoja.
sio chumba kimoja, ni chumba kimoja na sebule. Kwa hiyo yeye alikuwa analala sebuleni pale, ndio alikuwa mazingira yake. Na pia kitu kingine kilichomfanya asimpeleke pale, haiwezekani mfano kama wewe ukachukua labda mwanaume huko au mimi nikachukua mwanamke nimpeleke kwa dada yangu kwenye kitanda cha dada yangu, na kuwa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ya, hiyo imeeleweka ya, imeeleweka ya.
Kwa hiyo na yeye alihofia hicho kitu, na mimi mwenyewe nilimpa chumba kutokana na maelezo yake yeye ya kuhusu wapo kwao. Kwa hiyo
Huyo rafiki yako tunatamani kufahamu ni rafiki ambaye umekutana naye hapa Dar es Salaam au ni rafiki ambaye labda mmesoma naye huko Simiyu?
ndio. Mimi cha kwanza mimi shule sijasoma, samahani kwa hilo. Yeye urafiki wa mimi na yeye tumefahamiana mjini.
Okay, mjini.
Tumefahamiana mjini.
Kwa muda gani labda?
Mimi na yeye nimefahamiana na yeye toka mwaka 2008.
Ilikuwa ni miaka mingapi yani tu?
2008 mpaka 2013 inatokea tukio, unaweza ukatizama hapo ni miaka kama 5 hivi, umeona?
Miaka 6 hivi.
Ndio urafiki wetu ulikuwepo hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiwa na tatizo ama nikiwa na shida, ni lazima tusaidizane.
Ilikuwa familia.
Mfano, yani sio familia, yani unajua kuna urafiki unazidi kiwango.
Inakuwa ndugu.
Inakuwa kama ndugu yani, kwamba yani unamuona mtu hapa mjini, mimi sina ndugu au rafiki, kwamba yeye ndio anaweza mimi akanisaidia. Kwa hiyo na mimi nilivyokuwa naishi naye ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo hata baada ya polisi kuchukuana mimi na wao mpaka pale kwa dada yake Mwananyamala pale, cha ajabu siku ile ya tukio limetokea tukio, na sisi tumeenda kesho yake pale, tukakuta pale kuna kitanda, godoro, sio kitanda, ilikuwa ni samahani kisoro kidogo, ilikuwa ni viti vimeachwa, viti na meza na godoro, ndio vitu ambavyo vilikuwa vimeachwa pale. Mwenye nyumba ilibidi aitwe pale, ambaye ndio alikuwa anahusika na hiyo nyumba. Baada ya kuja pale akahojiwa na polisi, akatoa maelezo yake, na alikuja kutoa maelezo pia polisi, kwa nini mpangaji wake amehama bila yeye kumpa taarifa. Akasema wameondoka usiku na mimi sijui kwamba wameelekea wapi, kwa sababu hata kodi yao ilikuwa bado muda, umeona, ilikuwa bado miezi kama 4. Kwa hiyo nashangaa mimi wao wameondoka, umeona. Kwa hiyo nikaulizwa mimi sasa, Tumaini, unapafahamu nyumbani kwao zaidi ya hapa? Mimi nikasema ni Mbeya. Kwa hiyo kama ni Mbeya, sijui ni Mbeya sehemu gani, sifahamu ni Mbeya wapi, kwa sababu yeye aliniambiaga wao ni watu wa Mbeya tu, ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mimi nikaendelea kukaa ndani. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye ni wa kike, ni mdada tu, siwezi kumtaja jina lake, mimi nimeshamsamehe muda mrefu, lakini alinifanyia kitu ambacho sitomsahau kwenye maisha yake, kwa sababu nilimpigia simu, nilikuwa na simu yangu, nikampigia simu, sister, uko wapi?
Yeah.
Akaniambia niko Ofisini kwangu alikuwa ashakuwa na duka tu kidogo pale pale.
Wakati uko gerezani sasa. Wakati uko gerezani.
Yani wakati mimi niko polisi. Polisi pale mimi nimekaa mwezi mmoja na wiki 2 nikiwa niko polisi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumpigia nikamwambia niko polisi, naomba uje. Gerezani kwanza huruhusiwi kupewa simu, lakini polisi ukimwomba askari ili wapigie ndugu zako anaweza akakusaidia. Nikamwambia njoo, akaja pale. Baada ya kuja nikawa sasa nimempa maelekezo, bana, ukiingia ndani kwangu polisi si wamemaliza uchunguzi wao ndani kwangu mimi nilikuwa nimeficha hela kiasi kama cha 1,700,000 hivi na chenchi chenchi. Nikamwambia ukiingia tu ndani ya mlango wangu kuna carpet. Carpet hizi za nylon. Kuna carpet ya kwanza na kuna carpet ya pili. Utafungua ile ya kwanza, alafu utafungua na ile ya pili.
Kuna hela umeziweka pale kwa kuficha.
Kuna hela mimi nilikuwa nimezificha pale chini. Kwa hiyo nimechimba kidogo hivi nikawa nimeweka ile hela. Kwa hiyo alivyoenda akaziona mwenyewe, hakurudi tena pale polisi na sikumuona mpaka leo.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniumiza sana moyo.
Na ulikuwa umemwambia zile fedha azipeleke wapi?
Nilimwambia zile pesa watumie nyumbani, alafu pia inayobakia pale anisaidie mimi kunisapoti nipate chakula pale polisi na nini, kununulia yani hata maji nikihitaji, soda nini, ilikuwa hivyo. Lakini yeye akawa ameingia mitini, tamaa tena, akawa na tamaa, akawa amepotea kabisa, hakuweza kurudi pale kituo cha polisi. Lakini pia changamoto ambayo ilikuwepo ni kwamba mimi kama mimi niliendelea kukaa, kapelekwa mahakamani. Baada ya kupelekwa mahakamani nikaambiwa nitaitwa, niende gerezani nitaitwa. Sikuwa na tarehe, uwezo ukaamini. Nimeenda nimekaa kama miaka 3, sijui lini nitaenda gerezani, yani sijui lini nitaenda mahakamani, nitaitwa mahakamani au ni siku gani nitaenda mahakamani.
Gerezani. Utaitwa mahakamani eh?
Kwa hiyo nimekaa miaka 3, nikasema kwa hii kesi nilokuwa nayo siwezi kupona. Alafu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuenda polisi au kushiriki polisi, yani kukamatwa. Kwa hiyo sijawahi kukamatwa toka nizaliwe, lakini ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na yani na ile kama pressure fulani. Mimi sikuwa na mwili kama huu ambao niko nao leo hivi. Nilikuwa na mwili wangu mzuri, nilikuwa ni na mwili mkubwa. Kwa hiyo ikanipelekea mimi kuwa niko kwenye shida sana na nini, nikawa na mawazo sana.
Kwa faida sasa ya yule ambaye anatutazama, tunatamani tuweze kufahamu safari yako ya gerezani, baada ya kukaa gerezani ilikuwa muda gani na ilikuwaje maisha baada ya kutoka gerezani?
Ndio. Ndio. Mimi nimekaa gerezani miaka 9. Gerezani nimekaa kwa muda wa miaka 9, lakini miaka 9 hiyo niliweza kuishi mazingira gerezani. Ni mtu haonewi, ni mtu hateswi, lakini pia naweza nikazungumzia kitu kimoja ili watu waelewe. Najua watu wengi watajiuliza maswali mengi, sasa huyo rafiki yake ilikuwaje mpaka yeye akakaa hiyo miaka 9 yote bila rafiki yake na nini? Mimi nilikaa gerezani baada ya miaka 5 kwa sababu niliingia mwaka 2013 tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2013. Rafiki yangu alikuja kupatikana 2018 ndo akaja yeye kupatikana, na kupatikana kwake yeye alipatikana akiwa mipakani mwa Tanzania na Burundi huko. Anachukua wale dagaa wa Kigoma, anaenda nao Burundi kwenye vijiji anauza, alafu anarudi tena kuchukua Kigoma pale mipakani pale. Kwa hiyo sasa watu ambao yeye walimkamata yeye, kuna hao watu wa migration. Unajua sisi wa Tanzania ni wakarimu, watu wa nchi jirani, yani tuseme mipakani watu huwa wanaingia na ile kutoka ipo, lakini huruhusiwi ile kwenda nje ya hapo zaidi ipo. Kwa hiyo sasa wakamkamata watu wa migration kama rafiki tu, sio kwamba walikuwa wamemkamata kama rafiki. Mimi nanukuu jinsi alivyokuwa akieleza yeye jinsi ya kukamatwa kwake.
Mlikutana naye gerezani?
Ehe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.